Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo inshallah tunaanza mlango wa 71, babu khuruji al-imami ba'da al-iqamati lilghusli, mlango ambao unaeleza kuhusu imamu kutoka baada ya kukimiwa kwenda kuoga, kwenda kwa ajili ya kuoga. An Abi Salamata ibn Abdurrahman ibn Auf sami'a Aba Hurairah radhiyallahu anhu yaqulu, Abu Salama alimsikia Abu Huraira Allah au radhi na yeye akisema, uqimat as-salatu, swala ilikimiwa, faqumna, sisi masahaba tukasimama, fa'addalna as-sufufa, tukasawazisha safu, kabla an yakhruja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka. Faata Rasulullahi, akaja Mtume rehma na amani ziwe juu yake, hata idha qama fi musallahu, mpaka Mtume alipokuwa sasa amesimama mahala ambapo ndio paye kuswali, kabla an yukabbira, kabla ya kupiga takbira ile takbiratul ihrami, dhakara, akakumbuka. Alikumbuka nini? Alikumbuka ya kuwa alitakiwa aoge kabla hajakuja kuswali, lakini akasahau. Fansarafa. Sasa baada ya kukumbuka hivyo, Mtume akaondoka. Waqala, kisha Mtume akasema, lana, kuambia maswahaba, makanakum. Wa fi riwaya fa aumaa ilaihim biyadihi an makanakum, Mtume akawaambia maswahaba bakieni hivyo hivyo. Katika riwaya nyingine inasema kuwa Mtume hakuongea bali aliwaishiria tu kwa mkono, yani kumaanisha kuwa mbakie hivyo hivyo, msiondoke. Falamma nazala qiyaman, falam nazal qiyaman nantadhiruhu, Mtume alipoambia kuwa bakie hivyo hivyo, hawakuacha kuendelea kusimama wakimgoja Mtume, hatta kharaja ilaina, mpaka Mtume akatoka akija kwetu sisi, wakad ightasala, na alikuwa kwa hakika ameoga. Yantifu ra'suhu ma'an, kichwa chake nywele zinadondoka maji, maanisha kuwa anatoka kuoga. Alipokuja fakabbara, Mtume akapiga takbira, fasalla bina, akatuswalisha. Hapo ndo mwisho wa hadithi hiyo. Sasa hadithi hii ni hadithi ambayo ina faida kadhaa ambazo inshallah tutazizungumzia. Faida ya kwanza, jawazu alfasli baina aliqamati wa baina salati bilkalami mutlaqan wa bilfili idha kana limaslahati salah, ani yaruhusiwa kutokea nafasi kati ya iqama na kati ya swala, ani baada ya kukimiwa kuwe kuna nafasi hapo, nafasi ambayo kuna mazungumzo yanapita hapo kati ya imamu na mtu yoyote, wa bilfili, ama kuna mazungumzo kati ya kuna kitendo ambacho imamu anafanya baada ya kukimiwa kabla ya swala kuanza, idha kana limaslahati sala, ikiwa hicho kitendo ni kwa ajili ya maslahi ya swala, ni kwa ajili ya maslahi ya swala. Sasa mfano wa maneno ni kama baada ya kukimiwa imamu kusema istau, itadilu, istaqimu, imamu kusema sau sufufakum fa inna taswiyata sufufu min tamami sala. Hayo ni maneno ambayo imamu husema baada ya kukimiwa, kwa hivyo inaruhusiwa hivyo. Kama vile pia inaruhusiwa imamu kufanya kitendo ambacho kitendo hicho anakifanya baada ya kukimiwa, lakini anakifanya kwa ajili ya maslahi ya swala. Mfano kama imamu kupanga safu, Kwa kutembea kwenda kulia, kwenda kushoto, kurekebisha hapa na pale, yote hiyo inaruhusiwa licha ya kuwa kushakimiwa. Na anafanya hivyo na watu wanangoja aanze kuwasalisha. Sasa ndio hivyo hivyo pia miongoni mwa matendo ambayo ni katika maslahi ya swala ni imamu kukumbuka kama alivyokumbuka Mtume ya kuwa kumbe alikuwa hajaoga, kwa kumaanisha kuwa huenda alikuwa na janaba kisha asioge. Sasa pale tu ashasimama hivi kabla ya kupiga takbira akakumbuka ya kuwa sijaoga, nilitakiwa nioge. Sasa hapo kwa hapo akaondoka. Na hiyo inahitaji imani, hiyo inahitaji imani, na si imani peke yake, bali na takwa, yani ucha Mungu, kumwogopa Allah. Kwa sababu sasa hapo we niambie, utaambiaje watu kwa kuwa unaenda kufanya nini na ilikuwaje? Kwa sababu wacha hiyo ya kuwa kwenda kuoga, hata kutawadha yenyewe pia kuna wengine wanaona haya na kuogopa ya kwa sababu umesimama wewe ni imamu, mara unakumbuka hauna udhu. Sasa nitakiwa ukatoke ukatawadhe, wache watu, imu anakungoja ama mwingine aswalishe, wewe umeondoka. Watu hapo itakuwa ni baadaye wanaanza kusema vipi yani? Kwa hivyo ametumka udhu akiwa hapo hapo mbele yetu, ama ilikuwa ni kabla na kisha sasa ilikuwaje? Nani, maswali mengi yatajitokeza hapo. Sasa inataka mtu awe hajali na kuwa watu watasema nini. Muhimu amefanya kile ambacho anajua kuwa ndo sawa, na hiyo ndo maslahi ya swala, na kisha anafanya hivyo kwa ajili ya kumridhisha Allah na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, asifanye kinyume na anavyotakiwa afanye na anajua. Vinginevyo unaweza kuwa imamu na ukatokwa na upepo ule wa kuvunja swala ule, lakini ukaogopa kutoka, ukajikausha tu. Kwa sasa hapa nikitoka watu watasemaje hapa, nakwambia sasa wacha tu Allah nisamee. Akusemee vipi na unajua unatakiwa utoke, alafu anasema akusamee. Kwa hivyo ina maana kuwa hapo mche Allah, natoka. Mtume hakuogopa watu watasema nini, aliondoka akamwambia ningojeni, akaenda akaoga tena akarudi kama na maji maji, wakajua kabisa huyo anatoka kuoga, maanisha kuwa na maana kuwa alikuwa amefanya jambo ambalo lamwajibishia kuoga. Na kwa sisi wanaume, kama kuna jambo ambalo lafanya paka mtu iwe lazima kwake kuoga ni janaba. Si kama wanawake wana mambo mengi, wana hedhi, wana nifasi, naelewa. Sisi ni janaba tu ndio huwa mara nyingi inakuwa sababu ya sisi kuoga. Labda kama kuna jambo lingine basi ni Ijumaa, na siku ilikuwa si Ijumaa bila shaka. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kuwa Muislamu anaruhusiwa kufanya jambo kama hilo, wala hakuna makosa. Maulama wametofautiana kuhusu ni wakati gani yatakiwa maamuma wasimame kwenye swala. Hili jambo tulizungumzia kwa hadithi iliyopita, kwa sababu pia ilikuwa inazungumzia jambo hilo. Malik katika kitabu chake cha Muwatta anasema lam asma'a fi qiyami nasi hina tuqamu as-salatu bihaddin mahdudin wa inama hasba thiqali shakhsin wa khifatihi. Malik anasema kuwa yeye hajawahi kupata kusikia, kwa kuwa kuna hadithi ama dalili ambayo inaeleza ni wakati gani watu wasimame wanapotaka kunapokuwa kuna kimiwa. Kwa hivyo hakuna hadithi ambayo inaeleza muda maalum, isipokuwa hiyo inategemea na mtu wepesi wake na uzito wake. Akiona kuwa asimame tangu mwanzo na hana shida atasimama, akiona kuna uzito afadhali acha ningoje mpaka mwisho mwisho iqama ndio nisimame, pia hakuna shida. Kwa hapo ni kutegemea mtu mwenyewe, wala hakuna ya kuwa lazima usimame mwadhini akifika hapa ama iqama ikifika hapa, hakuna. Imam Shafi naye anasema nao yustahabu alla yaquma hatta yafragha min al-iqama. Imam Shafi anasema kuwa ni vizuri mtu asisimame mpaka ikama imalizike ndio simame. Na hiyo pia ndio kauli ya Abil Hasan, ala laysa Abil Hasan, Abi Yusuf ambaye ni mwanafunzi wa Abi Hanifa. Ama Abu Hanifa mwenyewe anasema yaqumuna fi safi idha qala, wanasimama maamuma kwenye safu yule mwenye kukimu anaposema hayya ala salah. Wa Ahmad, ama Imam Ahmad anasema inda qawli qad qamati salah. Qala Ibn Hajar Ibn Hajar anasema naqlan anil Qurtubi, maneno ambayo ameyatoa kwa Imam Qurtubi, anna Bilalan, ya kuwa kwa hakika Bilal radhiallahu anhu kana alikuwa yuraqibu khuruja nabii, alikuwa akifuatilia kutoka kwa mtume. Fa awwalu ma yara, pale tu mwanzo atakapokuwa amemwona mtume, fa awwalu ma yarahu yashra'u fil iqama, ndo hapo anaanza kukimu, kabla an yarahu ghalibu nasi, kabla ya hata watu wengi kumuona. Thumma idha raauhu, hasa kisha watu wanapokuwa sawa wamemuona wale maswahaba wengine, qamu, hasa hapo pia ndio nasimama. Fala yaqumu fi maqamihi hatta ya'tadila sufufuhum. Mtume sasa kwa vile kila mwenye kumuona tu anasimama, anakuwa mtume hata kabla ya kusimama pale mbele yao tayari wanakuwa washasimama kwenye safu na washazisawazisha ziko sawa. Kwa miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwenye hadithi hii ambayo tumesoma, kwanza kabisa ni yapendekezwa watu kunyoosha safu na kuzifanya ziwe sawa, safu hizo na zishikane, wala wasingojwe ya kuwa tuwapangwe na imamu, ingawa pia ni jukumu la imamu akiona kwa kuna mahala kunahitaji marekebisho afanye hivyo, lakini maamuma wenyewe wanatakiwa wafanye jambo hilo wenyewe kabla ya kupangwa. Jambo lingine ambalo pia tunalipata faida katika hadithi ni kuwa jawazu anisyanu fil ibadati ala al-anbiyai wa huwa min asbabi sujudi sahwi, yaruhusika mitume pia huwa wanasahau katika mambo ya ibada, bali ana wanapokuwa kwenye ibada, bali hiyo ndio sababu ya hata kuwekwa kwenye swala sujudu sahwi, kwa sababu mtume alisahau, kisha aliposahau akaambia masahaba kuwa inama ana basharun mithlukum ansa kama tansauna fa idha nasitu fadhakiruni, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, napitikiwa na zile hali za kiwanadamu ikiwemo kusahau, nasahau kama mnavyosahau nyinyi, kwa nikisahau nikumbusheni. Kwa hii kuwa mtume alikuwa akisahau wakati mwingine si jambo ambalo latia dosari kabisa utume wake. Naam. Lakini pia faida nyingine ni kuwa jawazu intidhari alma'mumina majili imami qiyaman inda adharura, yaruhusiwa maamuma kumngoja imamu aje wakiwa wamesimama itakapokuwa kuna dharura ya kufanya hivyo. Sasa mfano imamu tumemwona kuwa alikuwa asha kuja na yuko tayari kuanza kuswalisha, mara akamwambia kuwa ngojeni kidogo, akatoka, tukamwona anaenda kutawadha ama anaenda chooni. Sasa itakuwa ni mwenye kila mtu ajamulie, akiona kuwa wacha nikae kidogo kitambo aje, hamna makosa. Lakini ukisema wacha tu nisimame mpaka atakaporejea, pia hakuna makosa. Naam. Wafihi annahu la hayaa fi amri din, na pia ndani ya hadithi kunaonesha kuwa hakuna haya katika mambo ya dini. Wacha watu waseme watakavyosema, wewe toka uende zako, tawadhi ama uoge, ukirejea shughuli iendelee ya ibada. Watu wataongea nini? Wacha waongee, wala usione haya kwa jambo hilo. Lakini maulama wanasema yumkinu liman ghalabahu alhayau, yawezekana kwa yule ambaye atakuwa na haya zaidi, ayati bi'udhrin muhamin, aweze kufanya kitu ambacho kitaonesha kuwa ana udhuru, lakini ya kufanya watu wadhanie kumbe si hivyo. Ani mfano umehisi ya kuwa kumbe ulikuwa hauna udhu, na sasa ushafunga swala, inatakiwa utoke, ama hujafunga swala lakini unatakiwa ukatawadhe. Sasa wewe ukiona kuwa watu watafanyaje, wataanza kusema mengi baada ya swala kukuhusu, na hutaki iwe hivyo, ama unaona kuwa watu wataanza kuwa na mawazo mengi, kudhania mambo mengi ambayo wewe unaona kuwa hakuna haja. Mola mwingine anasema kuwa unaweza ukafanya kitu ambacho kitafanya wadhanie kitu ambacho ni hivyo, ukidhania ni hivyo, kumbe si hivyo, ni kitu kingine. Kwa hivyo wakasemaje? Wakasema kwa mfano unaweza ukashika pua, unaweza ukashika pua lako hivi. Sasa watu wanaweza kadhania kuwa labda unatokwa na damu ya pua, ndio sababu sasa unatoka ili angalau uende utulie, alafu baadaye ndio regee. Na kumbe hata si damu ya pua, ni mengine yametoka.
Ima ni wakati huo ama kabla ya wakati huo, lakini ukasahau kutawadha. Sasa hiyo ni jambo tu ambalo unaweza ukalifanya, kwa sababu kushika pua hujasema kitu, umeshika tu pua kuondoka. Lakini sasa kule kushika pua watu wanaweza kujua kwa hapa huyu huenda labda damu inamtoka, anaenda kuangalia vipi itatulia damu. Kwa hiyo hilo ni jambo katika mambo ambayo maulamaa amesema kuwa mtu anaweza kafanya. Lakini miongoni mwa faida ambazo pia tunazipata kwenye hadithi hii ni kuwa fihi jawazu taakhiri aljunubi, yaruhusiwa mwenye janaba kuchelewesha kuoga janaba an wakati alhadathi, yani tangu ule muda ambao alikuwa na janaba lile. Kwa mfano mpata janaba sahihi, wache kuoga mpaka baada ya masaa ama hata baada ya muda, alafu kisha baadaye ndio uoge wakati unaona kuwa labda unataka kuswali ama unataka kufanya ibada nyingine ambayo unatakiwa uwe na tahara. Wa fi jawazu alkhuruj min almasjid ba'da aliqama lakin lidharura wa ba'da aladhani min babi aula. Kuna hadithi ambayo tuliisoma huko nyuma ya kuwa kuna wakati Abu Huraira alikuwa msikitini kisha kukaadhiniwa. Baada ya kuadhiniwa, Abu Huraira akamuona mtu amesimama kisha akaanza kutoka. Abu Huraira akaanza kumwangalia huyo mtu mpaka akamuona ametoka nje ya msikiti. Kisha akasema Abu Huraira, amma hadha faqad asa Abul Qasim, ama huyu ameasi Mtume. Anakumaanisha kwa kutoka ndani ya msikiti baada ya kuwa kushadhiniwa umeenda kinyume na mafundisho ya Mtume. Sasa hadithi hiyo ukiunganisha na hadithi hii utapata kuwa kumbe hiyo ni kwa yule ambaye ametoka bila ya sababu ya kimsingi, yani bila dharura. Kwa sababu hapa tunaona kwa Mtume si eti ametoka baada ya dhana, ametoka baada ya iqama. Kwa hivyo ikiwa utaruhusiwa kutoka baada ya iqama, ina maana kwa baada ya dhana mimbabi aula ndio zaidi, maana yake unaruhusiwa, bora tu kuwe kuna nini, kuwe kuna dharura. Hasa mfano umekuja msikitini, ulikuwa umeketi, lakini kumbe umesahau, kisha ukishaadhiniwa ukakumbuka ya kuwa kumbe nguo yako ambayo unayo ina najisi, kwa unatakiwa ukabadilishe nguo ndio regesa uswali. Hasa ukitoka kwa sababu hiyo, ama ukatoka kwa ajili ya kuwa unaenda kuosha hiyo nguo ambayo najisi mahali ambapo kuna najisi, ndio kisha uregese uswali nayo. Sasa hapo umetoka, kwa hiyo hujakhalifu nini Mtume ama jina kinyume na vile Mtume anataka mtu awe. Lakini kwa yule ambaye sasa hana dharura kabisa, isipokuwa tu anatoka, basi huyo ndio ameenda kinyume na mafundisho ya Mtume. Salam. Kwa hiyo hadithi ambayo tulisoma ya Abu Huraira na hii hapa ambayo tumesoma sahihi hazina taarudh, yani hazigongani wala hazitofautiani, isipokuwa tu ni kuwa ile ilikuwa inamaanisha mtu ambaye atatoka msikitini baada ya adhana bila ya dharura, huyu atakuwa amefanya makosa. Ama kwa yule ambaye atatoka baada ya adhana na ana dharura ya kumfanya atoke, hakuna makosa yote. Wallahu aalam. Mlango wa 72, babu fi taswiyati sufuf. Mlango unazungumzia kuhusu kusawazisha safu, kuweka sawa safu. Na kuweka sawa safu huwa kuna mambo ambayo yanazingatiwa. Jambo la kwanza ni ile safu kunyooka, jambo la kwanza hilo. Jambo la pili ni ile safu kushikana, yani manake kila mmoja ashike bega na mguu wa mwenzake, hasa hasa kongo zishikane. Jambo la tatu ni safu kukaribiana, yani safu isiwe mbali na safu nyingine. Safu ya kwanza isiwe mbali na imamu, safu ya pili isiwe mbali na safu ya kwanza, hivyo mpaka mwisho wake. Hayo mambo matatu ni muhimu sana. Sasa jambo la kwanza la kuwa safu inyooke, safu itanyooka vipi? Safu itanyooka kwa kila mwenye amesimama ahakikishe ya kuwa kisigino chake kiko sawa na kisigino cha mwenzake, yaani kongo mbili, kongo mbili ziko sawa na kongo mbili za kongo yake iko sawa na kongo ya mwenzake, yaani kile kifundo kile, sijui nadhani kinaitwa hivyo, Yale macho ya miguu, ule mfupa ambao umejitokeza hivi kwa nyayo. Na hapo ndio sasa kipimo cha nini cha safu inatakiwa kiwe, kwa sababu ndio kimetajwa kwenye hadithi. Mtume akasema almankib bilmankib, yani hadhu baina almanaqib wal aqdam, imekuja hivyo ya kuwa yani wekeni sawa na linganisheni kati ya mabega na zile kongo mbili. Kwa mabega yakiwa sawa na kisha kongo mbili pia zikawa sawa, hiyo safu itanyooka tu. Lakini sasa siku hizi wengi katika Waislamu wamezoea kuweka sawa vidole vya mwisho, jambo ambalo kwa kweli huchangia sana nini safu kutonyooka, kwa sababu najua kidole cha mwisho huwa kinamaanisha kuwa sasa kuna mtu ambaye mguu wake ni mrefu na mwingine ni mfupi, mwingine kwa kiasi, na lazima sasa watu watofautiana, yule mdogo kwa udogo ndio sababu mguu wake si mrefu, yule ambaye ni maumbile tu ndio mguu wake ni mrefu. Wote hao utapata kuwa tofautiana, tofauti na kongo mbili. Kongo mbili manake huwa ziko sawa na mguu na mguu uko sawa na mwili. Kwa hiyo zinapokuwa sawa unapata kuwa pia mwili unakuwa uko sawa. Ama kuhusu safu kushikana, hilo ni jambo ambalo liko wazi, kwa kuwa tukishikanisha kongo mbili automatically mguu mzima utashikana. Hakuna vile kongo mbili zitashikana alafu kwa mbele huku vidole visishikane. Tofauti na vidole vikishikana, kongo mbili mara nyingi hazishikani. Lakini pia kuna wale ambao hawashikanishi kabisa hata mguu. Sasa hawa wanafanya makosa, kwa kuwa ni jambo ambalo ni katika sunna za swala kunyoosha safu, safu zishikane. Bali Mtume ameombea dua yule mwenye kufanya mpaka safu kusiwe kuna mwanya. Mtume akasema man wasala saffa wasalahu Allah wa man qata'a saffa qata'ahu Allah, kwa kumaanisha kuwa yule ambaye atasababisha kuwe kuna mwanya katika safu, safu iwe imekatika, basi pia Allah atamfanya mambo yake yasiungane, yasitimie, yawe yamekatika katika. Na yule ambaye ataunganisha safu, basi pia Allah atamtimizia mambo yake, mambo yatimie na yaungane. Sasa hadithi ambayo tunaisoma sahihi ni hadithi mpokewa na Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yamsahu manakibana fi salah, Mtume alikuwa akipangusa manakibana, mabega yetu, fi salati, katika swala. Wayaqulu, kisha akisema istau, ani kuweni sawa, wala takhtalifu, wala msi ikhtalifiane, fatakhtalifa qulubukum, na zika ikhtalafiana nyoyo zenyu. Layini liyalini minkum ulul ahlami wanuha. Kisha Mtume akasema wanifate mimi, ani wawe nyuma yangu, minkum, miongoni mwenyu, ulul ahlami, wale waliobalighi, wanuha, na wale ambao wana akili timamu, ani wale ambao wamekomaa kiakili, ani watu wazima. Kwa hivyo ina maana kuwa Mtume anamaanisha mtu ambaye anasimama nyuma imamu ni bora zaidi asiwe ni mtoto, ni bora zaidi asiwe ni mtoto ambaye ni chini ya bulugh, si vizuri kwa sababu wakati mwingine imamu anaweza akatokewa na jambo ambalo anahitajika atoke, na yule ambaye yuko nyuma yake ndio sasa aendelee kuswalisha. Sasa huyo mtoto ambaye labda ni mdogo kiasi cha kuwa hajui namna ya kuswalisha, anaweza akashindwa asiswalishe, na kisha baadaye akatatiza watu katika swala yao, itakuwaje? Ikabidi sasa paka mwingine atoke kule ama huku ama huku, jambo ambalo lao kama angekuwa karibu hapo ingekuwa ni moja kwa moja. Kwa hivyo ahlam anakusudia Mtume kufanyaje? Kubalighi, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi Mtume anasema ya kuwa rufi alqalam an thalathin, kisha wa anisabi Hatta yahtalima. Ihtilam maana yake ni kubalighi, na hii ihtilam si kubalighi moja kwa moja, bali ni moja katika alama za kubalighi, kwa sababu ihtilam maana yake ni kwa wanaume, kwa vijana wengi huwa wanabalighi kwa kutokwa na manii. Sasa hiyo ni moja katika alama za kubalighi, lakini pia kuna kubalighi kwa kufikisha miaka 15 ama kubalighi kwa kutokwa, yani kumea nywele za sehemu ya siri. Hiyo ni kwa wanaume, na kwa wanawake mara nyingi huwa wanabalighi kwa kutokwa na damu ya hedhi. Sasa Mtume anasema yule ambaye atakuwa nyuma imamu ni vizuri awe ni mtu ambaye ambalighi, asiwe ni mtoto mdogo sana hivyo, na pia awe ni mtu ambaye amekomaa akili. Na bila shaka hapa Mtume anakusudia yani wale ambao kidogo wana elimu ya dini, wana elimu ya dini, kwa sababu hata ukiwa una akili timamu na uko sawa kiakili, lakini akili yako hukuitumia kusoma dini, sasa hapo kusimama nyuma imamu itakusaidia nini? Na ambapo imamu akitatizika kidogo unashindwa ufanyaje? Naam. Kisha Mtume akasema thumma alladhina yalunahum, kisha baada hapo wale watakaofuatia wawe ni wale wanaofuatia pia kwa kiwango hicho. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaofuatia. Qala Abu Mas'ud fa antum alyawma ashaddu ikhtilafan, nyinyi kwa leo mna tofauti kubwa zaidi, mna tofauti kubwa zaidi. Na akawa anamaanisha ya kuwa huenda hiyo tofauti imetokamana na kule kutotilia umuhimu kupanga safu, kwa kuwa ni katika sababu zinazopelekea Waislamu wawe wanakhtalifiana sana pale watakapokuwa hawatilii umuhimu kusawazisha safu zao. Hadithi hii ina baadhi ya faida ambazo nitazitaja. Kwanza, ujubu taswiyati asufufi wa adami alikhtilafi fiha li'annahu jaa bihi al-amru, ulazima wa kusawazisha safu na kutotofautiana katika safu, yani mwingine yuko mbele, mwingine yuko nyuma, mwingine yuko vipi. Kwa nini? Kwa sababu kule kusawazisha safu ni jambo ambalo limeamrishwa, amri imekuja kwa jambo hilo. Faida ya pili, shiddatu ihtimami nabii bitaswiyati sufuf, yani ukubwa wa mtume kuwa na ihtimamu, yani kutilia umuhimu kule kusawazisha safu, naye mwenyewe kusimamia jukumu hilo la kuhakikisha kuwa safu ziko sawa, kwa kule kuwagusa maswahaba mabega yao ili aone kama yako sawa. Na pia hadithi inamaanisha kuwa kule kutosawazisha safu miongoni mwa matokeo yake mabaya ni kuwa nyoyo za Waislamu hutofautiana, kukatokea ndani chuki, naelewa, mfarakano na mengine mengi ambayo yatakuwa sababu ni kule kutopanga safu vizuri. Lakini pia katika hadithi ina maana kuwa wale watu ambao wana fadhila kuliko wengine wanatakiwa watangulizwe katika vikao ambavyo wanaweza wakawa katika vikao hivyo, katika vikao vya kheri. Hiyo ni katika njia za kuwakirimu, hiyo ni kulingamana na vyao vyao na daraja zao na fadhila zao. Hasa hapa ndo sababu Mtume akasema wale ambao wako nyuma yake wanatakiwa wawe ni watu ambao kidogo wamezidi wenzao, kisha watakaokuwa wanafuatia katika hali hiyo, na hivyo hivyo mpaka kuendelea. Kwa hivyo ina maana kuwa ni muhimu kutilia umuhimu kuwa unapokuwa nyuma ya imamu kuwa angalau una afadhali katika elimu, na ukiona kuwa uko chini sana unaweza ukaenda kushoto ama kulia sana, si pale pale nyuma. Hii kalima ambayo Mtume anatumia katika hadithi liyalini, liyalini manake nini? Liyalini manake ni kuwa ni awe nyuma yangu, ndio maana yake hivyo, yani wale watakokuwa nyuma ya mtume na nyuma ya imamu wanatakiwa wawe nani? Ulul ahlami wan nuha, bimaana ashabul uquli. Na ahlam kama baadhi ya maulama wanavyosema ni alladhina balaghu alhulma, ni wale ambao wamebalighi, yani wamefika kiwango cha kubalighi.
Lakini nuha manake ni uqul, ashabul uqul. Kwa hivyo hao ni wanatakiwa watangulizwe. Lakini sasa pamoja na kuwa Mtume hapa ametaja sifa mbili, sifa ya nini? Ya kubalighi na sifa ya akili. Lakini sasa haifai hadithi hii kueleweka makosa. Kivipi? Kwa kuwa kuna baadhi ya wazee na hata watu wazima katika baadhi ya misikiti utawapata sasa wanawachukia vijana ama watoto wadogo wanapokuwa wanakuja kwenye safu, kiasi cha kuwa wanawasukuma nyuma na wanakemea na kuwatulia ukali. Jambo hili halifai kutokea, na ni kwa sababu pindi tutakapofanya hivyo kuwafanyia watoto, kwanza tutawafanya mpaka waogope misikiti, bali hata wengine wachukie misikiti na swala, kwa sababu ya kufikiria kuwa nikienda huko nitafutwa huku, nitasukumwa huku, nitapigiwa kelele hivi, nitakemewa hivi. Sasa mwishowe hata akitaka kwenda msikitini ataanza kukumbuka hayo maneno na hivyo vitendo, na mwishowe ataanza kuacha kuja msikitini. Kwa maana hiyo, ikiwa mtoto mdogo ametangulia kwa safu ya kwanza, la yajuzu tarduhu, haifai kabisa kumfukuza, isipokuwa ikiwa kutatokea kwao maudhi. Mfano, mtoto amesimama hapo anacheza na mwenzake, wanasukumana hivi, wanasukumana hivi. Sasa hapo unatakiwa nini? Utafute mbinu ya kuwafanya mpaka wasiendelee na michezo hizo. Na mbinu si kuwafukuza pia wala kuwakemea, mbinu ni kuwatenganisha, mmoja akae upande huu na mmoja kisha ukae katikati yao, alafu mwingine akae upande huu. Yaani alimradi ni kuwa wasifatane, wakawa yani baada ya huyu mtoto ni mtoto mwingine, iwe ni mtoto alafu baadaye mtu mzima katikati, alafu baadaye mtoto mwingine. Hiyo kidogo inapunguza zile fujo zao kwenye swala, kwa sababu akiangalia anapata yule ambaye angecheza na yeye hayuko karibu. Naam. Na pia maudhi mengine ambayo pia watoto wanaweza kaanza kufanya mpaka ukuona kwa sasa hapa afadhali huyu mtoto apelekwe kidogo nyuma, ni ikiwa wana michezo katika swala ya kuwa sasa yeye badala kutulia, mara anaanza kutembea, anaenda huku, mara anaenda huku. Sasa hiyo unajua inafanya mpaka watu ambao wanaswali ile khushua ambao wanayo na utulivu ambao wanayo ipungue, ikiwa labda haitamalizika kwa sababu ya kuanza kufuatilia yule mtoto vile anatembea. Unaelewa? Sasa mtoto kama huyu ambaye bado hajajua kutulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye swala, huyo ndio hafai kuja msikitini. Na akija, ikiwa amekuja babake, babake anatakiwa akishe kuwa yuko na yeye pembeni, ila akiona kuwa anataka kufanya hivi anamzuia. Lakini kuwa mtoto kama huyo aje msikitini alafu anakaa peke yake, alafu anaanza kwenda hivi mara hivi mara vile, anaongea, anapiga makelele, anafanya hivi, hiyo kidogo imekatazwa. Ndio sababu Imam Ahmad akasema kuwa msikitini mtu asije ambaye ni chini ya tamiz. Tamiz zamani ilikuwa ni miaka 7, lakini kwa sasa hata mtoto miaka 5 ashakuwa na tamiz. Na tamiz manake ni mtoto ambaye anaelewa ukimwambia jambo na anaweza akakufahamu kisha akajua kuwa anatakiwa sasa nifuate nilivyoambiwa. Anaanza kuwa na akili hiyo ya kuelewa maamrisho na makatazo. Mwambie fanya hivi, anafanya. Mwambie acha fanya hivi, anaacha. Sasa huyu ni mtoto ambaye ameanza kuwa na tamizi. Lakini sasa mtoto ambaye bado hajakuwa kiwango hicho, kiasi cha ukimwambia kitu hata kuelewi, unamshika hivi, anatakiwa aelewe kuwa sasa tulia, hata aelewe kuwa unataka nini, ndio anaendelea sasa fujo. Mara ukimfunya ameanza kulia na kuangalia na kuona kwa sasa mbona tena, yani vitu kama hivyo. Sasa huyo itakuwa ni fujo tu, ni fujo. Wallahu a'lam. Ama kuhusu hadithi ambayo kuna baadhi ya watu huitumia ya kwa Mtume anasema epusheni watoto wenyu misikiti, yani epusheni misikiti yenyu watoto na wendawazimu. Hiyo hadithi ni dhaifu. Anijanibu masajidakum asibiana wal majanin, si hadithi sahihi. Kwa hivyo ina maana kuwa mtu ambaye ni mkubwa akija akapata mtoto yuko safu ya kwanza, kisheria haruhusiwi Kumvuta nyuma alafu atie asimame hapo, itakuwa mfanya makosa. Isipokuwa tumesema ukiona kule mtoto ana michezo mingi na hajatulia na wako pamoja pamoja, na sasa wakiendelea kuwa hivyo watazidi michezo, basi unaweza ukaamua mwingine aje nyuma asimame katikati ya watu wakubwa wenza ambao sio saizi yake, alafu unaweza uje katikati ya wale ambao sasa wako mbele, ili ndio upunguze zile michezo.